Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Donald Trump adai kwamba idadi ya maambukizi ya korona Marekani ni ya juu zaidi kote duniani kwa sababu nchi hiyo imefanya vipimo vingi kuliko nchi zote duniani zikijumulishwa pamoja. Idadi ya maambukizi ya korona nchini Tanzania yafikia zaidi ya watu 480, huku serikali ikionya watu wanaosambaza picha na video kwenye mitandao ya kijamii zinazodaiwa zisizo za kweli kuhusu maambukizi na vifo nchini humo. Ni Jumatano tunapokaribisha kwa matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika Duniani Leo, dakika 30 za habari, uchambuzi na makala maalum. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza kwamba anafanya vizuri zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani katika kupima virusi vya korona. Ndiyo maana idadi ya watu walioambukizwa virusi hivyo Marekani ni ya juu zaidi kote duniani.
Well, thank you very much, everyone. This is a great honor. We are way ahead on testing. We are the best in the world on testing.
Katika kikao na wamiliki wa biashara ndogo ndogo Marekani kilichofanyika White House, Trump amesema kwamba Marekani imepima watu wengi mara mbili zaidi kuliko nchi yoyote nyingine duniani ama nchi nyingine zote zikiunganishwa pamoja.
We've tested much more than anybody else times two. Or every country combined. We've tested more than every country combined. And they keep talking about South Korea, and I'm very friendly, as you know, with President Moon, who just had a great victory, a new victory. We are way ahead on testing. We are the best in the world on testing. We've tested much more than anybody else times two.
Tupo mbele katika upimaji, tuko mbele kote duniani katika upimaji.
Or every country combined. We've tested more than every country combined. And they keep talking about South Korea, and I'm very friendly, as you know, with President Moon, who just had a great victory, a new victory, as we're very happy about.
Tumepima watu wengi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote au zaidi ya nchi zote zikichanganyishwa pamoja. Lakini wanaendelea kuzungumzia tu Korea Kusini.
But he will tell you how well the United States has done on testing, and he told me that very strongly.
Mimi na Rais Moon, ambaye amefanikiwa sana katika kudhibiti maambukizo, ni marafiki wazuri.
The quality of our test is the best and the number is the best. Now, with all of that being said, we will be going to an even higher number, and it goes up exponentially.
Tunafurahishwa na hilo. Lakini amezungumzia jinsi Marekani imefanya vyema kabisa katika kukabiliana na maambukizo ya virusi vya korona, na ameniambia hilo kwa msisitizo mkubwa.
And I've told you that we inherited a very broken test, a broken system, and a broken test, and within a short period of time, we were setting records, and we have set records.
Na idadi yetu ya watu waliopimwa ndio ya juu zaidi.
We've done more than the entire world combined. Tremendous progress has been made, Johnson & Johnson and Oxford, and I think that the whole concept of computer learning is wonderful, but it's not tele-learning, but it's not the same thing as being in a classroom in a great college or a college of any kind, college, university.
Trump amesema kwamba marafiki wake wanne wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, akitaja vifo vyao kuwa kifo kibaya. Amesema vijana wanaonekana kukabiliana vyema na maambukizi ya virusi vya korona na kuongezea kwamba muda umefika wa kuanza kufikiria kufungua shule. Kulingana na chuo kikuu cha Johns Hopkins, zaidi ya watu milioni 1 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini Marekani na kuifanya nchi yenye idadi kubwa zaidi ya maambukizi kote duniani. Watu 57,000 wamekufa kutokana na korona hapa Marekani. Kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa Marekani, idadi ya vifo inalingana na idadi ya watu waliokufa kutokana na homa ya kawaida nchini Marekani kati ya mwaka 2019 na 2020. Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania imeongezeka na kufikia watu 480. Hii ni baada ya serikali kutangaza kwamba watu 196 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kati ya wagonjwa wapya 196 waliothibitishwa kuambukizwa korona, 170 wapo Tanzania bara na 22 wapo visiwani Zanzibar. Majaliwa amesema hayo wakati akikabidhi wabunge magari ya kubeba wagonjwa.
Idadi ya wanaokufa tuwaachie madaktari watuambie, badala kila mmoja kuwa anaweza kusema anachokiona yeye. Kwa tuache tabia ya kupotosha umma, tuache wataalamu wetu waendelee na kazi yao na watupe taarifa ili sisi tuwafikishie. Jukumu letu bado liko pale pale la kuhakikisha kwamba Watanzania tunasimamia, serikali inasimamia afya ya Watanzania kwa utaratibu ambao unaweza kutufikisha mbali.
Aidha, Majaliwa ameonya vitendo vya watu kueneza taarifa zisizo za kweli kwenye mitandao ya kijamii, akidai kunaenezwa picha za mazishi zinazodai kwamba ni watu wanaokufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hesabu ya serikali inasema watu 16 wamekufa kutokana na korona Tanzania. Jumla ya watu 167 wamepata afueni na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Hatua ya serikali ya Tanzania kutotangaza hesabu ya kila siku ya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo imezua taharuki, baadhi ya watu wakieleza kuwa na wasiwasi na kuhoji sababu ya serikali kuchukua hatua hiyo. Utekelezaji wa mkataba wa biashara huru barani Afrika uliokuwa umetarajiwa Kuanza Julai mosi hautafanyika kutokana na janga la virusi vya korona lililovuruga mipangilio iliyokuwepo. Katibu mkuu wa kamati ya utekelezaji wa mkataba wa soko huru Afrika Wamkele Mene amesema kwamba haiwezekani mkataba huo kuanza kutekelezwa ilivyokuwa imepangwa katika mazingira ya sasa. Mene, ambaye aliondoka kwenye mkutano na maafisa wengine kupitia njia ya video, hakusema iwapo tarehe mpya imepangwa. Mkataba huo wa nchi 55 endapo utafanikiwa, utaunda soko huru la pamoja lenye uwezo wa kuzalisha dola trilioni 3.4 na kuwanufaisha watu bilioni 1.3 kote Afrika. Litakuwa soko kubwa zaidi kote duniani tangu kufungwa kwa shirika la biashara duniani WTO lililoundwa mwaka 1994. Mene amesema kwamba ushirikiano wa biashara huru Afrika unaweza kusaidia mataifa ya Afrika wakati kama huu kuna janga la korona, ambapo nchi za Afrika hazina uwezo wa kuchukua hatua kama zinazochukuliwa na mataifa yaliyoendelea kuwasaidia watu wake kiuchumi.
Ghasia zimeendelea kwa usiku wa pili mfululizo katika mji wa Tripoli, mji wa pili kwa ukubwa nchini Lebanon, jana usiku pale waandamanaji walipokuwa wanapambana na wanajeshi katika mitaa ya mji huo. Waandamanaji waliwarushia mawe wanajeshi waliokuwa wanajibu kwa mabomu ya kutoa machozi na risasi za mpira. Ghasia zimezuka baada ya kijana mwenye umri wa miaka 26 kuuliwa kwa risasi na wanajeshi, na baada ya maziko yake jana Jumanne, waandamanaji walianza ghasia kwa kutia moto mabenki na magari ya wanajeshi. Ghasia za jana ni miongoni mwa maandamano yanayofanyika kote nchini kwa kufunga njia muhimu za Lebanon na kushambulia mabenki katika juhudi za kuhamasisha tena wananchi kujitokeza nje kuendelea na vuguvugu la kutaka mageuzi ya kisiasa lililoanzishwa mwezi Oktoba. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ameonya kwamba kufungwa kwa mipaka ya nchi na kusitisha shughuli zote ili kupambana na janga la COVID-19 kunaweza kusababisha kuongezeka kwa vifo kutokana na ugonjwa wa malaria katika nchi za Afrika. Tedros amesema leo Jumatano kwamba uchambuzi mpya uliochapishwa wiki iliyopita unakadiria kwamba kusitishwa kwa huduma muhimu za afya hasa za malaria kutaweza kusababisha madhara makubwa na pengine kushuhudia idadi kubwa ya vifo barani Afrika. Mbali na malaria, mkuu wa WHO anasema mataifa 21 kote duniani yanaripoti juu ya upungufu wa dawa za chanjo dhidi ya maradhi mbalimbali na karibu watu milioni 13 wameathirika kutokana na kuchelewa kupata chanjo zao za kawaida. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema huenda michezo ya Olympic ya Tokyo yasifanyike hapo mwakani hadi pale janga la virusi vya korona limedhibitiwa kabisa. Wakuu wa kamati ya kimataifa ya Olympic IOC pamoja na serikali ya Japan waliahirisha michezo hiyo mwezi uliopita na kupanga ifanyike mwezi Julai mwakani kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Akijibu hoja ya mbunge wa upinzani hii leo bungeni, Waziri Mkuu Abe amesema daima wamesisitiza kwamba michezo ya Olympic na ile ya walemavu inabidi kufanyika kwa ukamilifu kabisa, lakini anasema haiwezi kufanyika hadi pale virusi vya korona vimedhibitiwa kabisa. Na kundi la wapinzani la ulinzi wa raia nchini Syria, The White Helmets, limetoa video hii leo inaonyesha maafa yaliyotokea kufuatia mlipuko kwenye soko moja kaskazini mwa Syria ambapo inaaminika imesababisha vifo vya watu 40. Wizara ya ulinzi ya Uturuki imesema kwamba tenki la mafuta lililipuka jana jioni katika mji wa Afrin unaoshikiliwa na wapiganaji wanaoungwa mkono na Uturuki. Taarifa ya wizara inaongeza kusema kwamba karibu watu 40 waliuliwa wakiwemo watoto 11. Watu wengine 47 walijeruhiwa kutokana na mlipuko huo uliotokea kwenye soko lililokuwa limejaa watu katika mwezi huu wa Ramadhani. Shirika la habari la Uturuki limemnukuu afisa mmoja wa usalama akisema kwamba hilo lilikuwa ni shambulio lililofanywa na wapiganaji wa Kikurdi wa Syria wenye uhusiano na wanamgambo wa Kikurdi wanaopigana dhidi ya serikali ya Uturuki.
Serikali ya Uganda imepiga marufuku madereva magari ya kubeba mizigo kubeba abiria kwenye magari yao au kulala hotelini au hata kulala katika maboma ya watu.
Hatua hiyo imechukuliwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona nchini Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametoa tangazo hilo baada ya zaidi ya madereva 20 wa magari ya kubeba mizigo kutoka Kenya na Tanzania kupimwa na kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Madereva wote wa magari ya kubeba mizigo wanaoingia Uganda wanapimwa kwa lazima mpakani kubaini iwapo wameambukizwa virusi vya korona. Hatua ya kuwapima madereva wote wanaoingia Uganda imesababisha msongamano mkubwa wa magari ya kubeba mizigo kwenye mpaka wa Kenya na Uganda wa Malaba na Busia, magharibi mwa Kenya. Mipaka ya Malaba na Busia ni muhimu kwa usafirishaji wa chakula, dawa na vitu vingine muhimu kutoka bandari ya Mombasa hadi Uganda, Rwanda, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Museveni amesema kwamba itakuwa makosa makubwa sana kusitisha usafirishaji wa bidhaa hizo, akiwashauri raia wa Uganda kutokuwa na uadui na madereva wa magari hayo kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Wakati huo huo, Rais Museveni amekosoa hatua ya wabunge kujitengea kiasi cha shilingi bilioni 10 sawa na dola milioni 2.6 za Marekani kwa madai kwamba pesa hizo zitawasaidia kueneza ujumbe jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Museveni ametaja hatua hiyo kuwa utovu mkubwa wa nidhamu usioweza kusamehewa, akisema kwamba pesa hizo zingetolewa kwa kamati za wilaya zilizopewa jukumu la kuwasaidia watu wakati huu wa janga la korona. Kila mbunge amejitengea dola 5,000. Museveni amesema kwamba atamwagiza mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuchunguza jinsi kila mbunge ametumia pesa hizo. Kiongozi wa zamani wa waasi nchini Ivory Coast ambaye pia ni rais wa zamani wa bunge la nchi hiyo, Guillaume Soro, amehukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani. Soro aliyetangaza nia ya kugombea kiti cha urais katika uchaguzi wa mwezi Oktoba amehukumiwa bila ya kuwepo mahakamani. Amehukumiwa kwa ubadhirifu wa mali ya umma na utakasishaji wa fedha. Hukumu hiyo ina maana kwamba kiongozi huyo wa zamani hataruhusiwa kushiriki katika uchaguzi ujao. Hatua hiyo imetajwa na wachambuzi kuwa mtihani mkubwa kwa hali ya utulivu wa taifa hilo lenye uzalishaji mkubwa wa kakao duniani. Soro aliyewahi kuwa mshirika mkuu wa rais wa sasa Alassane Ouattara, ambaye hatagombea tena kiti cha urais katika uchaguzi wa Oktoba, amesema akiwa mjini Paris kwamba uamuzi wa mahakama hauna maana yoyote. Amesema kwamba hataendelea na mipango yake ya kugombea kiti cha urais na kuwataka wafuasi wake waendelee kuwa makini na kumuunga mkono. Waendesha mashtaka walitoa amri ya kukamatwa kwake mwezi Desemba, muda mfupi baada ya kutangaza nia ya kurudi nyumbani kutoka uhamishoni Ulaya ili kuanzisha kampeni yake. Mbali na kifungo cha miaka 20, mahakama imemtoza faini ya euro milioni 7 na kutaifisha nyumba yake mjini Abidjan. Mgombea wa urais nchini Marekani kwa tiketi ya chama cha Democratic Joe Biden ameongezewa nguvu baada ya kuidhinishwa na aliyekuwa mgombea wa urais wa chama hicho mwaka 2016 Hillary Clinton. Bila ya kumtaja Trump moja kwa moja, Clinton amekosoa vikali jinsi kiongozi huyo Mrepublican anavyoshughulikia janga la corona na kusifia uzoefu wa Biden katika kushughulikia matatizo kama hayo.
Just think of what a difference it would make right now if we had a president who not only listened to the science, put facts over fiction, but brought us together, showed the kind of compassion and caring that we need from our president and which Joe Biden has been exemplifying throughout his entire life.
Hebu jaribu kufikiria jinsi ingekuwa kama tungekuwa na rais anayejua la kufanya. Sio tu mtu anayetaka kuonekana kwa television, bali mtu anayeamka kila siku asubuhi akiwa na wasiwasi kuhusu afya ya watu wake anaowaongoza wakati huu wa janga. Najua tofauti ingekuwepo kwa sababu nimekuwa katika uongozi.
Think of what it would mean if we had a real president, not just somebody who plays one on TV, but somebody who gets up every morning worried about the people that
Nimeona yale marais wanastahili kufanya na jinsi ilivyo na idadi kubwa wa Marekani. Ningependelea kwamba tungekuwa na uongozi kama huo hivi sasa.
Mkutano wa Biden na Clinton unajiri baada ya aliyekuwa mfanyakazi katika bunge la Senate kumshutumu Biden kwa kumdhalilisha kingono mapema miaka 1990 wakati Biden alikuwa seneta wa Delaware. Biden amekanusha madai hayo. Biden amewahimiza wanawake wanaokabiliwa na vurugu za nyumbani kutafuta msaada wa idara ya kitaifa ya kukabiliana na vurugu za nyumbani. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tunakusihi usiende mbali, tunarejea na sehemu ya pili.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo. Haya ni matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Wizara ya uchukuzi nchini Kenya imeanza mikakati ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona kwa kunyunyuzia dawa inayodaiwa kuwa na uwezo wa kuua virusi vya korona katika vituo vya treni. Kabla ya wasafiri kuingia, wafanyikazi wa kituo cha treni wananyunyuzia sehemu za watu kuketi dawa na ni sharti pia wasafiri wanawe mikono. Na kama anavyoripoti Hubbah Abdi, mwandishi wetu wa Nairobi, sehemu maalum zimeundwa ambapo wasafiri watapitia ili kunyunyuziwa dawa kabla ya kuingia katika treni.
Asilimia kubwa ya Wakenya hutumia gari la moshi kama mfumo wa usafiri kwa shughuli mbalimbali katikati mwa jiji la Nairobi. Hata hivyo, kumekuwa na hofu kuwa idadi kubwa ya watu ambao hutumia gari la moshi huenda wakapata virusi vya korona iwapo mikakati maalum haitachukuliwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona.
Na kwa sababu watu ni wengi sana, wakija na foleni hapa wanafuatana. Sasa kabla ya kuingia kwa hii train ni lazima wapitie hii machine, wanakuwa sanitized, na hiyo itasaidia sana kuhakikisha ya kwamba hii virusi hawezi ingia hii train, kwa sababu ikiingia na watu ni wengi, tutakuwa na madhara mengi sana.
Iko na matumizi ya maji bora, iko na matumizi ya dawa bora, iko na matumizi ya umeme bora. Kwa hivyo it is cost effective kwa ujumla. Kwa hivyo tunnel hii ndio tuna propose, ndio tunnel nzuri ya kuweka kwa barabara streets, waweza kuweka kwa hoteli, waweza kuweka ofisini, waweza kuweka kwa shopping malls. Ndio tunnel going forward kusupplement mapigano ya hii janga la corona. Dawa inaua viini, ndio dawa recommended na medical people katika dunia nzima ni sodium hypochlorite, ambapo katika ratio lita moja ya sodium hypochlorite inaingiana na 20 liters ya jerrycan moja. Kwa hivyo inasafisha viini, pia chini kutakuwa wet kidogo, pia inasafisha viatu ukitembea kwa hii tunnel.
Ni rasmi sasa, wasafiri wanaotumia gari la moshi katikati mwa jiji la Nairobi watakuwa wanapita katika eneo hili maalum ili kunyunyuziwa dawa ya kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kampeni za uchaguzi zinaendelea nchini Burundi kuelekea uchaguzi mkuu wa urais, wa bunge na wawakilishi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huo unalenga kumtafuta rais mpya baada ya rais wa sasa Pierre Nkurunziza kuondoka madarakani. Kampeni zinafanyika licha ya nchi hiyo kukabiliwa na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, huku makundi ya kutetea haki za kibinadamu yakielezea wasiwasi kuhusu msako unaofanywa dhidi ya wanasiasa wa upinzani. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Maelfu ya wafuasi wa chama tawala cha CNDD-FDD walikusanyika kwenye mkutano wa hadhara huko Bugendana katika mkoa wa Gitega katikati mwa Burundi katika uzinduzi rasmi wa kampeni ya uchaguzi wiki hii. Wafuasi wa chama walikuwa wamevalia mashati yenye sura ya mgombea urais wa chama tawala Evariste Ndayishimiye. Rais aliyopo mamlakani Pierre Nkurunziza na Ndayishimiye walikuwa wamekaa pamoja, huku wanachama wa chama, maafisa wa kigeni na viongozi wa dini walikuwa wakiwaangalia wafuasi wakipeperusha bendera zenye rangi nyekundu, kijani na nyeupe na nembo ya chama tawala. Mgombea urais Ndayishimiye anasema,
Tutachukua hatua nyingine kuelekea katika huduma za afya kwa watu wote na kuwalinda dhidi ya majanga na kuwapatia matibabu yanayostahili wale ambao wanaugua.
Wagombea urais 7 wanawania uongozi katika upigaji kura wa Mei 20 katika taifa hilo dogo la Afrika Mashariki ambako maisha yameendelea kama kawaida kwa kiasi kikubwa, huku mamlaka ikisema kuwa Mwenyezi Mungu atawalinda raia kutokana na janga la COVID-19. Mikutano ya chama tawala na ile ya upinzani ilifanyika Jumatatu na kuhudhuriwa na maelfu ya wafuasi, ambapo mikusanyiko kama hiyo mikubwa imepigwa marufuku katika sehemu nyingi za Afrika na kwingineko duniani, ingawaje upimaji umekuwa si wa kiwango kikubwa katika taifa hilo lenye jumla ya idadi ya watu milioni 12.
Hatua chache za tahadhari zimechukuliwa hadi hivi sasa wakati wa kipindi cha kampeni ambacho kinamalizika Mei 17. Mwanasiasa mmoja mwanachama wa ngazi ya juu katika chama tawala cha CNDD-FDD amesema tume ya uchaguzi imetoa ndoo za maji na sabuni kwa matumizi wakati wa harakati za kampeni, lakini amekiri huenda hii ikawa ni hatua isiyokuwa na mafanikio. Tumebaini kwa hii haitakuwa na maana. Kila mtu ana hamu na uchaguzi. Tunalifikiria janga hapo baadaye, amesema mwanasiasa mmoja ambaye alizungumza na shirika la habari la AFP kwa misingi ya kutotajwa jina. Mpinzani mkuu wa Ndayishimiye ni Agathon Rwasa, mgombea wa chama cha upinzani cha National Council for Liberty CNL. CNL kilichagua Ngozi, ngome ya Nkurunziza, kwa ajili ya kuzindua kampeni zake siku ya Jumatatu na kuvuta wafuasi kutoka katika kila pembe ya nchi. Makundi ya kutetea haki yamewashutumu maafisa wa serikali na vijana wa kitengo cha chama tawala Imbonerakure kwa kuwashambulia na kuwanyanyasa wapinzani, waandishi wa habari na makundi ya kijamii kabla ya uchaguzi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Nchini Myanmar, karibu watu 50,000 wasiokuwa na makao wanakabiliwa na hatari ya kuambukizwa virusi vya korona kutokana na hali duni ya maisha, hali mbaya ya usafi na msongamano mkubwa wa watu kambini. Timu maalum imeundwa kambini kusaidia kueneza ujumbe jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Katika kambi za watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi IDPs huko Myanmar, upatikanaji wa chakula, misaada na taarifa umezidi kuwa mgumu wakati masharti ya usafiri yakiongezwa. Hapa katika jimbo la Kachin, wakazi wa muda mrefu katika kambi ambao wanajipatia kipato cha kufanya kazi za vibarua wanasema wana mambo mengi yanayowapa wasiwasi kuliko virusi vya korona.
Hatuogopi kupata virusi vya korona kwa sababu jambo muhimu na hatari sana kwetu sisi ni kupata fedha tunazohitaji kwa ajili ya chakula kwa familia zetu. Kama tutaishiwa na chakula, tutakufa.
Kuna uhaba wa chakula na vilevile taarifa kuhusu virusi vya korona ili kuwasaidia wakazi katika kambi kufahamu vyema namna virusi hivyo hatari vinavyoambukiza. Shirika moja la habari limetengeneza video yenye ujumbe maalum.
We can check like the IDP people, do they have enough information about COVID-19 or not?
Faida ya kwanza ni kwamba tunaweza kuwafuatilia wakimbizi wa ndani ya IDPs. Je, wana taarifa ya kutosha kuhusu COVID-19 au la?
And the second thing is, even
Na jambo la pili, je, watu watakuwa na ufahamu zaidi hata kama watoto wa wakimbizi wa ndani ya IDPs wanaweza kuelewa kuhusu COVID-19, kwa nini sisi tusifahamu?
IDP children understand about the COVID-19, and then why don't we?
Kambi za IDP zilianzishwa wakati raia walipokimbia mapigano katika vikosi vya serikali na makundi ya kikabila yenye silaha, mzozo ambao unaendelea katika majimbo ya Arakan na Karen. Katika jimbo kubwa sana la Karen, watu waliokoseshwa makazi kwenye kambi ya Aituhta, usambazaji wa huduma muhimu za mchele kutoka Thailand umesimamishwa tangu mpaka ulipofungwa mwezi Machi na kuiweka kambi kwenye hatari ya kuishiwa na chakula.
The UN country team in Myanmar has to get really the government of Myanmar and say, look, this is life and death,
Ninafikiri kwamba timu ya Umoja wa Mataifa huko Myanmar lazima ichukue hatua kali kwa serikali ya Myanmar na kusema, angalia, haya ni maisha na kifo.
end these life and death, end these restrictions and let get the assistance in there that needs to reach these people.
Ni wakati wa kusitisha masharti haya na kuacha watu wenye shida wapate misaada ambayo inahitajika kuwafikia watu hao.
Wakati Myanmar ina uwezekano wa kupata janga la virusi vya korona linalosababisha vifo, makundi ya kiraia yanatoa wito kupatiwa misaada ya zaidi kwa watu waliopo katika maeneo ya kikabila kwa kuwa ni miongoni mwa watu walio katika mazingira hatari ya kuambukizwa COVID-19.
Watu wanaoishi na HIV nchini Zimbabwe wanapata shida ya kupata dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo kutokana na hatua za serikali ya nchi hiyo kufunga shughuli zote kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona. Ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Mariama Diallo inasomwa na Patrick Nduwimana.
Daniso Firi na mme wake ambao wote wana HIV wanasema kutokana na amri ya serikali ya kuwataka watu wabaki majumbani kwao, wanakabiliwa na changamoto ya kuandikisha dawa za kuhafifisha wanazohitaji kupewa tena.
It's difficult because of there's no transport.
Ni vigumu sana kwa sababu hakuna usafiri wa kutupeleka kuchukua dawa.
Baadhi ya wenzangu hawapati dawa kutoka katika maeneo wanayoishi. Wanatembea umbali mfupi kutoka sehemu wanayokaa.
Firi anasema wao ni miongoni mwa watu ambao wamo katika hatari ya kupata matatizo ya kiafya iwapo wataambukizwa virusi vya korona.
Because our immune system is down.
Kwa sababu mfumo wetu wa kinga ya mwili kwa dhaifu, tuko katika hatari.
So we are at risk, high risk
Hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
to be affected with this
Kwa watu wengi dalili za virusi hivi vipya ni za kawaida kama vile homa na kukohoa, lakini kwa baadhi ya watu, hususan watu wenye umri mkubwa na wale wenye matatizo mengine ya kiafya, inaweza kusababisha ugonjwa mkubwa kama homa ya mapafu, hata kusababisha kifo. Firi anasema hatakiwi kukosa kutumia dawa zake hata kwa siku moja.
This one is my medication, Telam E.
Hii ni moja ya dawa ninazotumia kila siku saa 2 usiku maisha yangu yote. Siwezi kukosa kutumia hata siku moja.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa linalofuatilia ugonjwa wa ukimwi UNAIDS, Zimbabwe ni miongoni mwa mataifa yenye viwango vya juu vya HIV chini ya jangwa la Sahara, kiwango hicho kikiwa asilimia 12.7. Watu milioni 1.3 walikuwa wanaishi na HIV mwaka wa 2018. Hatua ya kuridhisha ilipigwa mwaka huo ambapo maambukizi mapya ya HIV yalikuwa 38,000, ikiwa ni chini kutoka maambukizi 62,000 yaliyoripotiwa mwaka wa 2010. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Tunakamilisha Duniani Leo kwa leo. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Kesho panapo majaliwa tutakutana papa hapa tena. Mimi naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.